Ya Kilifi. Hii ni mionzi ya Coco FM.
Wale wanahabari wanajaribu kufanya uchunguzi, kutoa habari, wao ndio wanachukuliwa, kutishiwa maisha, kama kesi hii ya Mwita.
Habari kwa uketo kuhusu matukio tofauti yanayogusa mzunguko wa maisha yako moja kwa moja.
As Media Council, we want to condemn this act because whatever he did or he's accused of doing is a very bailable offense.
And it is very foolish for anyone to imagine that you'll follow a retired person and succeed. I mean, how?
Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti, iwe ni kimataifa ama kitaifa, mijini hata vijijini.
Mtoto mdogo huyu wa class 6, kwa nini anapigwa risasi tu? Mtoto, serikali tafadhali, nahitaji msaada wako, kupoteza mwanangu mimi.
Zipate papa hapa habari kwa utendeti moja kwa moja kila baada ya saa. Hii ni mionzi ya Coco FM.
Ni Jumatatu ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2026 na ni matumaini yangu kwamba mchana wako unakupeleka vyema. Hujambo na karibu kwa mionzi ya Coco FM awamu ya saa 7. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba mkurugenzi wa idara ya jinsia na vijana kaunti ya Kilifi Mwangome Shuma amesema kwa juhudi za kudhibiti visa vya dhuluma dhidi ya wanawake ambao wanashiriki mradi wa uchumi wa rasilimali za baharini na maziwa nchini, yani Blue Economy, zinapaswa kuimarishwa zaidi mwaka huu 2026 ili kumpa mwanamke fursa ya kipekee ya kujiimarisha kimaisha. Shuma amesema wanaume na wanawake watakapoungana ili kudhibiti visa hivyo kaunti ya Kilifi, mradi utakuwa wenye manufaa mengi kwao. Shuma amesema wanawake wengi wamekuwa wakinyanyaswa kingono na wavuvi wanapoendeleza shughuli zao baharini.
Ili kupata wale samaki, kuna kitu kinaitwa mangwe kule, ambao kwa njia nyingine ni ngono, ndio upate samaki. Kwa hivyo utaenda kule siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, unavumilia kukosa, lakini ukiangalia kwamba biashara umepoteza wateja, watoto wana njaa, ile mambo ambayo ulikuwa unajisaidia kulipa rent, na ukumbuke kwamba hizi jamii za Kimijikenda majukumu mengi ya kubeba familia yameachiwa mama. Sasa mama lazima ajikakamue kupata riziki, na njia ya kuzumbua riziki ni kule baharini kupata wale samaki kupitia kwa wavuvi.
Vile vile Shuma amesema ni lazima mwanamke athaminiwe ili aweze kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa kaunti ya Kilifi sawia na mwanaume.
Na atakataa ma demands ama yale masharti ya yule mvuvi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, lakini siku ya nne hataendelea kukataa, atabidi kwamba kile asichokipenda akifanye, ili mradi amejitafutia riziki. Sisi kama wasimamizi wa masuala ya jinsia, limetufanya tupige darubini uhusiano wa jamii katika nyenzo za uzalishaji riziki ama uzalishaji mali. We are very concerned about the systems and systems of production and particularly the resource based.
Kauli yake imeungwa mkono na mkurugenzi wa masuala ya jinsia kwenye mradi huo wa Blue Empowerment Eva Komba na kusema dhuluma hizo zitadhibitiwa mwanamke atakapowezeshwa kiuchumi.
Wale kina mama ambao saa zingine wanapitia dhulma za kijinsia, utapata pale nyumbani kuna umaskini, na ni umaskini ambapo ukimuuliza mwanaume ambaye hana na anataka kumaintain ile ego yake, vile atakujibu, hata vile anakuona, sometimes they are easily triggered. Na pia ile sura ambayo ukienda nyumbani unapata watoto wanalia, wana njaa, hamna amani, so watu wanazozana kwa urahisi sana. Lakini wakati hawa mama wanawezeshwa, ule mama pale chini ako na mashamba za mwani, ametoa mwani ameuza. Huku Kilifi kuna mama wameweka prawns, wanatoa wanauza.
Kwingineko ni kwamba suala la ugavi wa fedha za basari kwa wanafunzi ambao wanatoka kwenye familia zisizojiweza kifedha kaunti ya Mombasa limeibua mjadala miongoni mwa wazazi na viongozi wa dini kutoka Nyali, kaunti ya Mombasa, wakidai fedha hizo zimekuwa zikiwafaidi wanafunzi ambao wanatoka familia zilizo na uwezo wa kugharamia masomo. Wanasema ni kinyume na ahadi wanazotoa viongozi wa kisiasa kuwa wanafunzi ambao wanatoka kwenye familia ambazo hazijiwezi kifedha wanapewa kipaumbele katika suala la ugavi wa fedha za basari ili waendeleze masomo yao bila changamoto zozote. Kulingana nao, mara nyingi wale ambao wananufaika ni wale wanaojulikana au wandani wa viongozi wa serikali za kaunti, na kuwataka viongozi kuhakikisha fedha hizo zinawafikia walengwa.
Kuwa na mfumo wa kwamba walimu au viongozi wa dini wasiende kuziomba zile basari, wapelekewe maeneo yao, kwa sababu wanateseka. Wanakwenda pale hata wahitajiwa ambao kwamba hawafai kupewa basari, wanazipata zile basari kwa njia rahisi sana. Kumbe mahesabu basari ni 400, unaalika watu 10,000 waende wakashinde, wadhalilike, wakitoka pale kila mmoja yukulani. Twaomba ukimbie hizo laana.
Kauli kama hiyo ilitolewa awali na kiongozi wa makanisa ya PEFA kaunti za Mombasa na Kilifi, Askofu Peter John Katana, ambaye alisema kuwa kamati ambazo zinasimamia NGCDF zinapaswa kuwajumuisha viongozi wa dini.
Tunaomba upatikane, kuna Mkristo yuko pale, sheki yuko pale, hiyo itatusaidia. Kwa mfano sisi kama wachungaji, kama ni basari zikija, badala sheki aende kupiga laini ama mchungaji kupiga laini, ziletwe mahali pale kituoni, na ikifanyika hivyo, hiyo itatusaidia. Kuna watoto wengi hawaendi shule kwa sababu wazazi wao ni wanyonge na basari hizo wengine hawakufikiwa mpaka sasa hii.
Mbunge wa Taveta kaunti ya Taita Taveta John Bwire amesema kuwa mikakati inaendelezwa ili kuhakikisha kuna maji ya kutosha eneo hilo. Hii ni baada ya shirika la maendeleo kanda ya Pwani kusema litashirikiana na viongozi wa kaunti hiyo ili kuchimba visima vingi vya maji hasa eneo la Taveta. Bwire amesema wenyeji wa eneo hilo la Taveta na kaunti ya Taita Taveta kwa jumla wamekuwa wakihangaika kusaka maji safi ya matumizi na hivi karibuni itakuwa afueni kwao. Haya yanajiri huku wenyeji wa Wololo wakinufaika na mradi wa pili wa kisima ambapo wakazi zaidi ya 1000 watafaidika na maji safi.
Mradi hii kama hapa Wololo ukiangalia hawa watu ni wengi. Mradi hii inaenda kufaidi karibu ya nyumba 200 na kila nyumba hapa, so in average tunaweza watu beneficiaries karibu 1000.
Katika mojawapo ya yale maeneo ambayo tumeweka priority ya kuhakikisha kuwa wananchi wanapata maji safi na salama.
Mwili wa mwanaume wa umri wa miaka 14 Dennis Ringa kutoka mtaa Utange eneo la Kisauni kaunti ya Mombasa ambaye anadaiwa kuuliwa kwa kupigwa risasi na afisa wa polisi wakati wa mwaka mpya unatarajiwa kufanyia uchunguzi wa maiti leo katika hospitali kuu ya kanda ya Pwani. Ringa ambaye alikuwa mwanafunzi wa gredi ya 6 kwenye shule ya msingi ya Utange alifariki dunia Januari 1 baada ya kupigwa risasi wakati watu walikuwa wakisherehekea mwaka mpya, kulingana na familia ya marehemu. Familia ya marehemu inadai kuwa polisi aliyempiga risasi alikuwa akishika doria kwa kutumia pikipiki, huku sababu za kupigwa risasi kwa Ringa zikiwa bado hazijulikani hadi sasa. Ni kisa ambacho kimekashifiwa vikali na wanaharakati wa haki za binadamu ambao wanataka haki patikane kwa familia ya Ringa.
Askari kawaida huwa watoto wakiwa na askari wanashutuka, sio kwamba walikuwa wanakimbia kwa sababu wameiba, hasha, walikuwa wameshtuka, wametoka ghafla na hiyo pikipiki. Tafadhali ichukue hatua. Hii hali imeendelea na si mara ya kwanza, huko nyuma nyuma ilikuwa inaendelea, na polisi ni wale wenye pikipiki ndio wanamaliza watu.
Kwa sababu mtoto wa miaka 14, mtu yoyote akimuona atajua kwamba huyu ni mtoto. Lakini wakaendelea bado, wakafyatua risasi na hivi sasa Dennis hayupo tena.
Na kabla ya kukujuza yanayojiri kimataifa ni kwamba wanaochimba madini katika kaunti ya Taita Taveta wanatoa wito kwa serikali kuu kuwapatia leseni ili kuuza madini aina ya maika ambayo kwa sasa yanaharibika. Wakizungumza mjini Voi baada ya kutembelea afisi za madini, wachimba madini hao wakiongozwa na John Mwadoshi wanasema kuwa kwa muda wa mwaka mmoja sasa hawajaweza kuuza madini yao na wengi wao wanaendelea kukadiria hasara. Kwa sasa wanaitaka Wizara ya Madini nchini kutoa leseni hizo, kwani maeneo mengi ya kaunti ya Taita Taveta yanategemea sekta ya madini.
Ambayo maika si mawe, maika inatoka form of sheets kama makaratasi. Hiyo vitu sasa hivi hazipendi jua, hazipendi mvua. Sasa hivi tunavyoongea sasa hivi, ukiangalia hata mandhari imekaa green, ni mvua imenyesha. Hiyo mali imenyeshwa pia chini, iko hapo chini tu inaendelea kuharibika.
Other artisanal mines kama mica na quartz zikionekana ndani ya kiwanja chake, akubalie wale artisanal miners.
Hii ni Coco FM 98.9 ladha ya Pwani. Kumbuka pia unaweza ukatupata mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho, usiende mbali.
Hii ni mionzi ya Coco FM. Wasomaji wenye tajriba katika tasnia ya habari wakikuletea taarifa kwa wakati pindi yanapotendeka, tena kwa ufasaha, bila kuficha, bila vizuizi wala kukawia. Hii ni mionzi ya Coco FM.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba Rais Bola Ahmed Tinubu wa taifa la Nigeria ameviagiza vikosi vya usalama kuwasaka na kuwakamata waliohusika na shambulio la Kasuwan Daji katika jimbo la Niger na kuwafikisha mahakamani mara moja. Pia aliagiza kuokolewa kwa haraka kwa waathiriwa wote Waliotekwa nyara. Maagizo ya rais ya Januari 4 yanajiri kufuatia mauaji ya wanakijiji katika jimbo la Niger. Takriban watu 30 waliuawa katika shambulio hilo na wengi kutekwa nyara, ambapo Rais Tinubu alituma rambirambi zake kwa familia za waathiriwa na pia kwa serikali ya watu wa jimbo la Niger. Pia alilaani utekaji nyara wa wanawake na watoto. Ni saa 7 na dakika 12 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha mionzi ya Coco FM awamu ya saa 7. Tupatane tena pale mwendo wa saa 8 mchana ambapo nitakuwa narejea na muktasari wa mionzi. Mimi ni Janet Mumbi.
Hii ni Mionzi ya Coco FM. Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika